Leo nakukutanisha na Mtanzania Mutazari Ibrahim, Mtanzania wa kwanza kuanzisha kituo cha kuzalisha vifaa vya kielektroniki hapa nchini kama vile tablet, touch screen, mita za maji za kisasa ambazo zinaitwa smart water meter, mashine za kutolea risiti na kadhalika. Na anasema ya kwamba wazo hili lilianzia tangu mwaka 2016 na hadi kufikia 2020 ndipo alipoanza kutengeneza vifaa vyake vya kielektroniki ambavyo amevipa jina la Moran lenye nembo ya Masai, akimaanisha kwamba ni mapambano makali. Ayo TV na millardayo.com imekutana naye na anatusimulia wazo lake lilikuwaje mpaka kufikia hatua ambayo imefikia hivi sasa.
Miaka miwili na kitu hivi tulianza na kuprototype vitu tofauti tofauti, lakini kwa hususan tulikuwa na sehemu tatu. Tulikuwa na prototype kwenye upande wa hardware ambayo tunafanya embedded design na implementation yake, ina maana kuchora masircuit, kutengeneza motherboard zetu wenyewe na vitu kama hivyo. So kwenye hardware. Na kwenye software tulikuwa tunafanya IoT. So IoT inaenda kwenye hardware na software both. AI, artificial intelligence pia inaenda hardware na software, na machine learning pia inaenda hardware na software. So hizo ni technology tatu tumefocus sana. Kwenye products mpaka sasa hivi tume prototype mengi kwenye automations, kwenye security systems, kwenye IoT trackers, lakini kwa tatu au nne tuseme tumefocus sana na kuziscale ni touch screen zetu ambayo tumezigeuza kuwa ni conferencing solution. So ni solution ambayo nadhani hata serikali sasa hivi inatafuta kudeploy kwenye halmashauri na kwenye TAMISEMI. So ni solution ambayo iko tayari na kia Tanzania na ni advanced kuliko ambayo solution zipo za kutoka nje. Sub solution yetu ya teleconferencing kwa mfano ni solution moja ambayo ina kila kitu. Screen humo humo, ni touch screen, ina whiteboard software, ina casting software, ina video conferencing solution, ina maana kamera iko mule mule, kuna microphone mule mule. Yeah, yani ni kitu ambayo ukishaiweka, yani hauhitaji ma cables, hauhitaji chochote. Ni solution moja ukishaweka umeshafunga, that's it, umeshamaliza. So teleconferencing ni moja ya kipaumbele ambayo solution ambayo tunaipush kwenye market. Tuna self dispensing kiosks ambayo ni vending machine. Tumesha deploy sasa hivi, tumeshapeleka Uganda moja na tumesha deploy Dar es Salaam Airport hapo Terminal 3 vending machine zetu. So hizo tayari tumesha deploy na ni I think ni moja ya product ambayo ni kipaumbele sasa hivi kupush. So tunafanya nini kwa vending machine? Vending machine yani kwa lengo zaidi ni kwamba kuhakikisha retail experience ya mtu inakuwa nzuri zaidi na inafanya kazi bila mhudumu. So unafika kwenye mashine, unachukua bidhaa unataka, inaweza ikawa chochote. Inaweza ikawa from wigi, viatu, kwenda madawa, kila kitu inaweza ikawa kwenye vending machine. Mtu anaweza kupata huduma masaa 24 vending machine. Kwenye tuna tablet zetu wenyewe tuli prototype, tulishapataga project huko nyuma ya serikali, so tulikuwa na prototype kwa ajili yao, haikufanyikiwa, lakini but ni tablet moja ambayo tutengeneza ina fingerprint na scan na kamera ya kuscan facial recognition AI. Hiyo ni product. After tuna touch screen zetu wenyewe, tuna IoT, tuna smart water meter ambayo tunaimalizia. So hizo ni products ambazo chache ambazo tayari tumeshazifanya, yeah.
Na anasema pamoja na mengine wana design sakiti wenyewe na kuziprogram mpaka kukamilika.
Kuanza kufanya mchoro, kujenga ile circuit yote, kuiprogram, kila kitu tunaifanya hapo. Kuna kitu ambayo kama inashindikana, kwa mfano digital fabrication, kutengeneza zile body, tukaona kwa mfano kwa upande wa vending machine ni ngumu kufanya body ambayo inakuwa na refrigeration insulation, tunaifanyia China, tunavileta zile panel hapo, tunavi assemble. Lakini mwisho wa siku hardware haiwezi kufanya kazi kama wewe umeitengeneza mwenyewe. Utamrely na supplier wako mpaka akupe SDK ile uzi debug na usitengeneze software. So sisi hardware yote tunaifanyia huku huku. Yeah.
And so far mpaka sasa project kuna bidhaa ngapi ambazo mmeshawahi kuziingiza sokoni na mkaziuza zikatumika katika?
Okay, so teleconferencing zimeshaingia sokoni. Tumeanza February mwaka huu. Niliona changamoto mwaka jana Novemba, nilienda vikao nikaona changamoto ya teleconferencing. Inakuwa ni ngumu sana, yani kucast screen zako na nini inakuwa ngumu. So ikaja idea na mpaka January 2022 tumesha prototype ndani ya miezi mitatu minne, February tulilaunch. Na sasa hivi tumeshauza juzi, na furaha sana Wizara ya Fedha inatumia teleconferencing yetu.
Safi sana.
So tayari ina maana kuna acceptance ipo kutoka hata kwa serikali. Nimeuza through distributor, lakini bado bidhaa imekubalika na makampuni makubwa makubwa hapo yapo ambayo yanatumia teleconferencing yetu. Vending machine tuna wateja kutoka wawili, mmoja yuko Uganda ambaye amenunua, tumeexport kutoka huku, na kuna vending machine ambazo ziko Airport Terminal 3 ambazo zimesha deploy. Upande wa tablet kuna makampuni yanatumia, kuna benki moja inatumia kwa tablet zetu kwenye nini branch yao yote. So tayari tuna traction ipo tayari imeshaanza kutokea.
Kuhakikisha tu kwamba Moran ni ya Kitanzania na ni brand ambayo unaweza ukapata support muda wowote, sababu sisi tuko hapo hapo yani.
Mutazara anasema haikuwa kazi rahisi hadi kufikia hapa, na wakati anaanza amepitia changamoto nyingi ikiwemo kukatisha tamaa, lakini pamoja wote anaomba Tanzania waendelee kumsapoti na kukubali cha nyumbani.
Ni nini tu request kwa wote, kwa serikali, lakini hata kwa wadau ambao kwenye sekta kwamba waamini wa Tanzania kwamba kinawezekana na tunaweza tukakifanya, badala kila kitu kutoka kufanya nje. Tupewe tu fursa tuendelee kuexecute. Nadhani startups za ndani zitaendelea kuflourish hivi, yani mapato yanabaki, economy ina grow, sababu pesa zitoki nje zinabaki huku kwetu. Hii ni in fact ni smart center kwanza kabisa Tanzania. Hakuna center ambayo wewe unaweza ukaenda na ukatafuta solution kwa mfano complete ya hardware na software ukafanyiwa customization. Leo biashara yoyote inaweza ikaja hapo akasema na sisi tuna shida hii ya hardware na software, sisi tunaweza tukakuandalia hiyo nini, tukatatua hiyo changamoto, tukakuandalia, tukaanalyze hiyo tatizo liko wapi, tukafanya mchoro na tukakupa prototype ambayo unaweza ukaenda kuitesti na mwisho wa siku tuka scale hiyo kwenye biashara yako na kutatua tatizo. So hiyo ni first kabisa smart center Tanzania yani. Kwa hivyo kwa upande hardware na software. Kwa software makampuni yapo mengi na yanafanya vizuri, lakini kwa hardware na software integration ni hii itakuwa ni ya kwanza kabisa mtu unaweza ukaenda kama dukani na unaenda unahudumiwa hivyo yani. Ajiri vijana wa Kitanzania sasa hivi tuna wote ni local ambao ni vijana 6 jumla, watu wa hardware wako wawili na watu wa software wako 4, na wote wametoka UDOM, wengine wametoka MUST na ni vijana hapo hapo. So mimi na lead upande wa ideation, ideas za kwangu, upande wa hardware na mimi ndio naongoza kwenye na okay, tunafanya nini, tunafanya nini na hardware tutatengeneza vipi, na support ya software tunaipata kutoka vijana na timu yangu kwa ujumla tunafanya kazi pamoja.
Yeah. Kuna ile project kama ile ya free na nini, unafikiria kwenda sasa kwa watu wa kawaida kutengeneza product ambazo zitatumika na watu wa kawaida kwa bei ya chini kabisa, ambayo ifike wakati hata raia wa kawaida kabisa ni kipato cha chini wanatumia project bidhaa zenu?
Yeah, so chochote tutachokitengeneza lazima ita impact mtu wa mwisho. Kwa mfano, gharama zingine zote zikiondolewa na ukaweka labda self dispensing kiosk labda ambayo ina vitu vyote, kwa mfano mafuta, unaweza ukapata mchele, unaweza ukapata ngano, ile necessity za kawaida, ukafunga mfumo mmoja na masaa 24 ile huduma ikapatikana, na ukaondoa cost zote za frame za nini, ukawa umefunga ile mashine. Product ambayo mwishoni itauzwa lazima itakuwa na itakuja kuuzwa, lazima itakuwa na unafuu kidogo. So itaenda kuimpact of course Mtanzania wa mwisho, lakini kusema kwamba solution in jumla kama mfano water meter sasa hivi ni changamoto kweli kwa upande wa system hii ya maji, kwamba mapato yanapotea, leakages zinapotea, maji yanaibiwa. So kwa mfano tukawa na system tukazifunga, mwisho wa siku kila mtu labda kubambikiziwa au limbikizwa hizo mabili hayo hayatatokea tena mwisho wa siku, sababu mfumo umefungwa, unalipia tu kila kitu kwa simu yani, na unanunua kama luku na kunini. Ndio system ya water meter ambayo tunayo na tunaendelea kuipush, kuiboresha. Tuje launch bado, tunaendelea kuiboresha. Mawasiliano ni email yetu ambayo ni md@imperialinnovations.co.tz na tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii. Tuna kwa Moran Tanzania au Imperial Innovations.
Endelea kufuatilia Ayo TV na millardayo.com. Usisahau pia kusubscribe YouTube ya Millard Ayo pamoja na kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Millard Ayo. Mimi ni Bakari Chijumba, zangu ni Mudi TZA.